Taarifa kwa umma.
Naam, hii ni Chapesa Media, mimi naitwa Waziri Tambiko, lakini nyuma ya kamera yupo director Runde.
Taarifa kwa umma, Chapesa.
Tumemfuata Mandala Simba. Hii ni exclusive interview.
Ya.
Mandala ana taarifa kwa umma.
Kwa umma.
Asalamu alaykum.
Walaikum salam, shehe wangu. Vipi saumu inapanda maalim?
Saumu inapanda.
Leo chungu cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Sisi wengine wasuni, sisi leo chungu cha tatu. Shehe wangu, ya. Taarifa kwa umma.
Twende kazi.
Jana jiji limechafuka, simeona? Ile ilikuwa ni taarifa kwa umma. Umma wote nadhani umeona. Taarifa kwa umma mmeona. Kuna kitu tumekituma. Mpaka tarehe 8 mauzauza mengi mtayaona.
Kitu gani wana Simba wameacha njia panda?
Kitu gani? Ile jini ile kuna sehemu litakuwa liende tukakosea njia ikaenda kwa wanawake likabeba jezi limeondoka. Linasambaa sambaa mjini hapa. Ile jini kuna sehemu limelengwa lile. Yaani limeenda hivi likadondoka likachukua jezi ya wanawake limeruka huko. Lile kuna sehemu limetumwa lile jini lile. Ile ndio taarifa kwa umma. Wajipange. Kwanza waambieni wana Yanga. Yanga hajawahi kumfunga Simba mwezi wa Ramadhani.
Young Africans hawa hawa.
Fuata rekodi zote. Yanga hakuwahi kumfunga Simba mwezi wa Ramadhani kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Majini yote, mapepo yote yamefungwa. Kwa hiyo magoli ya majini hakuna. Yanga hakuwahi kumfunga Simba mechi ya usiku yoyote kwa sababu wachezaji wa Yanga ni wachezaji wa kawaida, hawajazoea kucheza muda wa UEFA. Kwa hiyo ikifika usiku wachezaji wa Yanga si wazee, wanasinzia macho hawaoni. Pia Yanga hakuwahi kumfunga Simba tarehe 8 siku ya wanawake duniani.
Tarehe 8.
Siku ya wanawake duniani, kwa sababu Yanga wanakuwa bize na siku yao.
Kwa maana nyinyi mmealikwa na Simba Sports.
Yanga tarehe 8 ni siku yao, siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo siku ya wanawake duniani wanakuwa wako bize, hawawezi kumfunga Simba. Na sisi tutasapoti wanawake zetu kusherekea siku yao ya wanawake duniani. Kwa hiyo tutaenda na kipigo adhimu kwa kuonea huruma, kwa ajili ya kuwaheshimu, kwa sababu ni siku yao ya wanawake duniani.
Mandala, maneno hao yatakuponza tarehe 8.
Hakuna tarehe 8 ni siku ya wanawake duniani, au hujui? Kwa hiyo tunasapoti nchi kwa sababu nchi yetu, rais wetu ni mwanamke. Kwa hiyo tutasapoti nchi na kumwandalia mama rais wa nchi Samia Suluhu Hassan zawadi nzuri ya tarehe 8. Kwa hiyo zawadi hii itashindikizwa na kipigo kizito kwenda kwa Young Africans.
Mbona jeuri Mandala? Uogopi kikosi cha Young Africans kuwa bora kwa ushindi ambao anaupata na mpinzani wako Young Africans kuwa kileleni kwa kuongoza ligi na kuwa pointi 58 na magoli 58?
Kwa bora kwa Yanga, ubora tunauona sisi hapa ndani ya ligi yetu. Lakini Yanga ni kikosi cha kawaida sana. Yaani inawezekana Yanga inazidiwa hata na Tabora United. Yaani inazidiwa hata na Tabora.
Rudia tena.
Ubora wa wachezaji wa Yanga ni wa kawaida, wanazidiwa hata na wachezaji wa Tabora. Ila kuna nguvu wanayo, wanaitumia hiyo ni nje ya uwanja. Hatutaki kuizungumza, sio kipindi chake. Hiki kipindi ni cha dabi. Tunatahadharisha Yanga.
Mna?
Tunawapa tahadhari Yanga ya tarehe 8. Wasije kwa mazoea. Sio ile Simba aliyoizoea, hayupo Chama hii Simba hii. Hii Simba hamna Inonga hii. Golini haipo Manula. Hii Simba ina Mpanzu, Vometric, analyze passion. Do you understand?
Yeah.
Kitaalamu sasa hapo. Unapomwongelea Mpanzu unaongelea bonge la winga. Kitaalamu tunaita volumetric passion. Volumetric. Do you understand volumetric? Hawa tunaweza tukamwita fraction force person.
Una maana gani Mandala?
Leo itabidi tutumie utaalamu zaidi leo. Tutumie uchambuzi wa ndani dipo. Unajua ukisoma physics kuna topic inaitwa force. Kuna gravity force, kuna friction force. Sasa Mpanzu ni friction force person on the pitch. Yaani anapokuwa uwanjani Mpanzu anakuwa na high passion. Anatembea umbali mrefu. Yaani akipiga pasi kuna tunaita ile meter cubic pass. Do you understand the meter cubic pass? Ikipigwa meter cubic pass anatembea 3 second for any position. Hiyo kitaalamu natumia leseni ya CAF Pro. Uje yani leseni leo nimeacha nyumbani, unatakiwa uje Mwamba Fai hivi.
Leseni yuko wapi sasa?
Unakuwa shabiki wa Yanga hauna hata elimu. Shabiki wa Yanga unakuwa kama kizinga. Shabiki huna elimu.
Kama Baraka, shabiki wangu ameishia la tatu, uje ongera sisi watu wa mpira. Umesikia? Hauwezi, lazima ujue tuna Mpanzu ambaye anatumia volumetric position area anytime. Alafu na Kibu Dennis anapiga digestion and nutrition pass anytime. Yani hapo mpira unaopigwa yani mpira wa Jumamosi inapigwa science and mathematical table. Ole, don't mix another position.
Mandala, lakini umepigwa mara 4 mfululizo mbele ya Young Africans.
Wewe ongea Kiingereza. Leo ni tunachambua mpira Kiingereza, turuhusu Kiswahili. Speaking English only. Don't mix another language today. Yeah, interview today, speaking English only. Yani kwa heshima ya Simba, kwa heshima ukubwa wa Simba, kwa kuonyesha kwamba Simba kubwa, tumevaa jezi hii kubwa. Umeona hii jezi? Hii jezi inatumika katika upande zote mbili. Sisi Simba hii jezi tunavaa, shirikisho tupo, tunavaa jezi ya ligi, tunacheza ligi kuu. Yanga ile jezi ya klabu bingwa anavaa wapi? Ndio utapokuja kuona uwezo mkubwa wa mashabiki wa Simba. Hauwezi kusajiliwa Simba mchezaji kama una elimu ya la saba, na ndio maana Mwenda akaenda Yanga.
Ah, Mandala.
Simba si hatuangalii tu uwezo uwanjani, tunaangalia na elimu. Ndio timu pekee ukitaka kusajiliwa tunaangalia certificate. Je, una elimu gani? Huji kuchezea Simba hujui Kiingereza. Hauwezi kuchezea Simba wewe elimu hauna kichwani. Ndio maana ukija Simba unakutana zile move move. Hey, come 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 kwenye mazoezi ya Simba. Hey, squeeze back, squeeze, hey, move gear, move. Yaani mazoezi ya Simba.
Ila upande wa pili
Mkude piga mkude. Butua. Wa! Piga hiyo chama, rusha. No. Nenda kule uone kule uwanja wa Bunju kule, Bunju Arena.
Mandala, Simba, moja ya wasemaji wawili hawa Simba na Yanga, Ali Shaban Kamwe kwa upande wa Young Africans, kwa upande wa Simba Ahmed Ally wameitwa katika kamati ya maadili. Jana shauri lilisikilizwa, leo shauri tena limeendelea tena, kwa maana kwa kauli zao ambazo wanazozitoa katika hali ya usemaji hadharani.
Ni wanajaribu kushusha tempo ya dabi kidogo kwa sababu unawajua Ahmed Ally na Alikamwe kauli zao zilivyo. Hii ipo tu kwa ajili ya kushusha tempo ya dabi, dabi ikiisha wanaendelea tuna shughuli zao. Ila kama wao wanafuatilia uoni wanaongea, sisi ndo kazi yetu sisi hapa kuitetea timu yetu Simba Sports Club. Sisi tupo na tunawakilisha na tunapambania timu. Tarehe 8 uje uangalie mpira wa science.
Naingiaje ingiaje Mandala?
Logarithm football. Ushawahi kuona logarithm football? Do you understand the logarithm? And the mathematical table. Pass zinapigwa factorize, zinapigwa mambo rotation pass, yanapigwa mambo simultaneous equation and the minimum maximum. Yaani mpira akisomi, mtu anakaa na nini ile physical nini wenyewe tunaita kitaalamu physical table. Mtu anakaa na ile physical table, zinapigwa tu the quadratic equation pass, the squeeze and the nutrition pass. Yaani ni mpira kisomi. Mpira kisomi, watu wametoka darasani, watu wana elimu kubwa, watu wana ma PhD. Hauwezi wewe ukae tu uje una nini. Tunakuja kuwafundisha mpira tarehe 8 kwamba mpira ni elimu. Yule unamuona Mpanzu pasi anayoipiga ile pasi kaisoma kwenye karatasi. Anatakiwa apige pasi yenye mita kadhaa, apige mpira wenye spidi kadhaa, anatakiwa apige pasi inatakiwa iende sehemu fulani. Mpira darasani.
Lakini huko na Ikangaro Mo Jonathan wanakuambia ni bomu ambalo linaenda kulipuka tarehe 8.
Mpira hao kuoni bebe ni bebe usituletee. Huo mpira hapo kiapiga butua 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 goli limeingia, mara si katokea GSM kafunga mara si hao magoli sio kuangalia sasa. Si atuongelee magoli hao. Tunaongea mpira science.
Kwa maana Mandala, mkifungwa na Young Africans si mtakuwa wateja mara 5 mfululizo.
Tarehe 8 hamna matokeo ni mawili. Yanga kumfunga Simba. Yanga no keep shindwa katika jina la Yesu.
Yanga kumfunga Simba, Yanga kumfunga
Shindwa pepo. Ngoja tuombe. Pepo limenikumba. Ngoja pepo limenikumba. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa pepo la Yanga. Matokeo ni mawili tu.
Yanga kumfunga Simba. Ndio kauli yako.
No wewe, nimekemea pepo. Shindwa. Shindwa. Na kitoka hapa naenda kwa Mwamposa kwa ajili ya kuombea hii mechi. Na mkabidhi mechi Mwamposa. Mechi na mkabidhi Mwamposa hii.
Kwa
Kwa hili pepo lilotumwa ili kwa hamna.
Yanga anakufunga Yanga.
Hamna Yanga hizi mimi kunifunga. Matokeo ni mawili tu. Simba kumfunga Yanga au Yanga kufungwa na Simba.
Yanga kumfunga Simba.
Simba kumfunga Yanga au Yanga kufungwa na Simba. Ole. Haya matokeo mengine ni mapepo. Katika jina la Yesu tunaomba shindwa katika jina la Yesu. Tunakemea.
Tunampelekea Apostle Mwamposa. Yaani mechi ndio kumkabidhi Apostle Mwamposa aisimamie hii mechi. Hatutaki masiala hii mechi. Tunampelekea Apostle. Nini kimekutokea? Si unajua baba nina miujiza, unaenda kupigwa maombi. Hatoki mtu. Huku Mwamposa, huku tunafunga Ramadhani.
Bad is bad.
Kazi unaye. Washindane na Mungu sasa.
Ubaya ubwela.
Wao si wachawi, washindane na Mungu.
Ubaya ubwela.
Yaani huku Mwamposa, huku Ramadhani. Washindane na Mungu. Tushamkabidhi mechi Mwamposa. Baba, Apostle, game hiyo tarehe 8. Aliniuliza Mwamposa, mwanangu umekuja kufanya nini? Nikamwambia baba kuna game tarehe 8. Nini kimekutokea? Baba anataka miujiza tarehe 8, akasema tuombe. Tushafanya maombi. Kazi ipo. Hatoki mtu hiyo. Go and return inaitwa hiyo.
Lakini kule wana mchezaji ambaye anafanya maombi muda wote.
Nani?
Eh? Oh, mjua Maxi Mpia Nzengeli.
Nani anafanya maombi? Max anafanya maombi jioni kidimbwi. Maombi ushaona maombi gani? Yaani maombi kutoka kanisani jioni kidimbwi, maombi ushapo hivyo. Wewe ushapo acha kupata masiara na Mungu bwana. Acheni masiara na Mungu, msimchezee Mungu. Yaani jioni unafanya maombi huku kidimbwi, safari kidimbwi.
Mandala kitokea Young Africans amekubaruza au amekupiga goli zile zile 5 au goli zile 4 au 3 au 1, akachukua pointi 3 katika mechi ya tarehe 8.
Nani?
Young Africans unaahidi nini kwa Yanga akikufunga Simba Sports?
Achukue nini? Kwa nani? Yaani Yanga kwa mfunge nani? Ipi? Yaani Yanga mfunge Simba ipi?
Hii Simba
Sio Simba ya Chama hii. Hii sio Simba ya Manula. Hii sio Simba ya Chama, sio Simba Inonga. Hii Simba ya Ateba. Hii Simba ya Mpanzu. Simba mwenyewe vometic analyze ratio. Vometic analyze ratio. Mpanzu. Hao unaweza kumuita AK47.
Volcano anaitwa
Au Volcano. Yaani ana majina, ana Volcano, analyze, au unaweza kukaika AK47, yule Mpanzu mmoja.
Mandala.
Mpanzu mmoja chukua engineer, muunganishe engineer, GSM, chukua sijui Chama, unganisha wote wale. Wafunge bado wafikie hata robo yake.
Mandala, mimi na swali langu nataka nijue kwa upande wa Young Africans kwa kikosi chao, yupi mchezaji ambaye unamuogopa zaidi kwa Simba Sports Club atawazuru tarehe 8?
Nani?
Kwa Young Africans mchezaji yupo na madhara hata tarehe 8 anakuwa na madhara makubwa na kuwafunga, mchezaji yupi mnamuogopa zaidi kwa kikosi cha Young Africans?
Hakuna mchezaji mwenye madhara pale Yanga. Kwa Simba lakini, labda kwa hizo timu nyingine. Yanga hakuna mchezaji mwenye madhara kwetu sisi. Wachezaji wote wabovu wale unawaona wote spare tire wale. Wote wachezaji wale spare, wote wana pancha unawaona. Wote hamna shida. Kuna mchezaji mle. Nyinyi mnapagana mechi zenu za jibusi hizo, namna watu wana wachezaji. Mamechi yenu ajabu ajabu, mamechi yashachezwa nje ya uwanja unakuja kupagana na wachezaji. Ngoja uone kwenye dabi. Si dabi inakuja hii? Ngoja uone, utakumbuka maneno yetu.
Mandala, swali langu la mwisho, kuna Arajiga, kuna Elisasi, kuna Tatu Marogo, kuna Ramadhani Kayoko. Waamuzi wanne, yupi anafaa kachezeshe dabi ya Kariakoo na kusimamia sheria 17 za soka?
Refa ni mmoja ambaye tumempigia kura wote. Kipindi Yanga anatoa sare na JKT, wana Simba tulisema achezeshe Arajiga. Kipindi Simba atoa sare na Azam, wana Yanga akasema achezeshe nani? Arajiga. Ndio refa pekee anastahili kuchezesha mechi kwa sababu wana Simba walimpigia kura na wana Yanga amempigia kura. Hatucheki na mtu. Arajiga acheki na mtu huyo, acheki na mtu huyo. Yule asomeki muamala usomi baba yule. Muamala usomi yule. Huu mwezi wa Ramadhani ushe. Shika haya maneno. Yanga hajawahi kumfunga Simba Ramadhani. Yanga hajawahi kufunga Simba usiku. Yanga hajawahi kufunga Simba siku ya wanawake. Vitu vingapi hivyo nakwambia? Vishike. Yanga hajawahi kumfunga Simba Ramadhani. Yanga hajawahi kufunga Simba siku ya wanawake. Yanga hajawahi kufunga Simba usiku. Na jana tumepeleka taarifa kwa umma.
Ila mara 4 mfululizo imefungwa na Yanga.
Taarifa kwa umma umeiona?
Ila mara 4 imefungwa.
Taarifa kwa umma umeiona?
Ila mara 4 imefungwa.
Taarifa kwa umma umeiona?
Sijaiona.
Watu kuna mwaka ya kuchukua jezi sehemu inaitwa taarifa kwa umma. Ile jina yake taarifa kwa umma. Bado yani bado tunafika dabi, mauzauza kibao utayaona. Lile trailer movie linakuja sasa. Watakimbia. Yaani siku hizi kilala kambini wanakimbia wanakula vinyago. Hawakai. Yaani kambini somelala hivi chama, kinyago hiki hapa atakaa. Mauzauza ni kazi wanayo. Yaani tunatoa nje ya mchezo kabla ya dabi bado. Dabi haijafika tayari washafungwa, shughuli imeisha. Tumeanza jana trailer ile. Unaona mjole popo katoka wapi? Yule yeye alienda kubeba jezi katika Yanga wanawake, unajua katoka wapi yule popo? Unajua katoka wapi yule? Kuna kijiji kinaitwa Mbalangwe. Wewe una kijego kijiji? Unakijua? Mbalangwe huko.
Yaani kwa Mbalango mpaka leo kile unamkuta, yaani kwa usafiri wao ungo mpaka leo. Ndio daladala za kule ungo. Hamna gari, hamna basi, hamna boti, kwa anapanda ungo. Yaani mtu akaenda Mtapia anapanda ungo tena mchana Mbalango huko.
Nikushukuru sana.
Shukuru hivyo hivyo.